Lakini pia Simba itazindua kampeni tunaita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kwenda na kuweka hamasa zaidi kwa ajili ya wanachama na wapenzi wa Simba kwenye maeneo mbalimbali ya Tanzania. Lakini pia tunategemea kwenye Simba Week mwaka huu kufanya clinic au mafunzo mafupi ya watoto. Ya haya yatafanyika na wachezaji wa Simba pamoja na kugawa mipira kwa watoto hawa. Lakini pia tunategemea kwamba timu iweze kurudi tarehe 5, na siku hii tumeitenga tunaita ni karibu nyumbani, ikiwa ni siku ya kuwakaribisha wachezaji wa Simba. Lakini baada ya hapo pia wachezaji wa Simba kwenye Simba Week watakuwa na siku maalum kwa ajili ya kuongea na mashabiki wao na kuwajua. Wote tunajua kwamba Simba mwaka huu imefanya usajili wa wachezaji wengi wapya na wazuri ambao jamii ingependa kuwajua zaidi. Kwa kupitia Simba Open Day tunategemea kupata fursa nzuri ya kuongea na jamii. Kwenye Simba Day yenyewe tarehe 8 tutakuwa tuna vitu vingi ambavyo vitafanyika. Cha kwanza, Simba itazindua rasmi kitu kinaitwa Hall of Fame au tuzo maalum kwa ajili ya mchezaji ambaye amekuwa ni bora kwa kipindi kirefu. Tutamtaja siku hiyo. Lakini pia mchezaji wetu Mohamed Hussein Zimbwe ambaye acheza zaidi ya dakika 2700 atapata tuzo yake rasmi ya kuwa mchezaji bora wa mashabiki wa Simba akiwa mbele ya mashabiki zaidi ya 50,000 tunaotegemea kuwepo uwanjani. Lakini pia mashabiki wa Simba watapata fursa ya kupiga picha na kombe la FA ndani ya uwanja na hii itafanyika mapema. Lakini pia leo hii tumezungumzia kuhusiana na swala zima la tickets za kuingia uwanjani. Tunategemea kuzianza kuziuza mapema na kuwa na bei mbili, bei za awali na bei ya siku ya mechi. Bei za awali zitakuwa ni rahisi zaidi kuliko bei kama ukija kununua siku ya mechi. Lakini pia leo hii Simba itazindua rasmi jezi zake kupitia mitandao. Kwa hiyo Watanzania waziangalie, na Ijumaa kila mpenzi wa Simba ataweza kuzinunua jezi hizo kwenye maeneo mengi zaidi Tanzania.
Simba pamoja na kwamba haijachukua kikombe kwa miaka mitatu, ndio klabu inayojaza mashabiki wengi viwanjani. Najua kwa nini? Tumeitengeneza brand. Tumeitengeneza brand through wenzetu wa EAG. Kokote kule Simba inapokwenda inajaza zaidi kiwanja kuliko ambao labda kwa wakati huo umepata mafanikio. Yanga ndo mabingwa tuseme, Yanga walikuwa wanashiriki kwa bingwa Afrika. Lakini sisi tukienda Songea tunajaza zaidi kuliko wao. Tukienda Mwanza tumejaza zaidi kuliko wao. Tumeenda Arusha tumejaza kuliko wao. Tumeenda Mtwara tumefanya hivyo. Tumeenda Zanzibar tumefanya hivyo. Kila eneo hadi Mbeya, hadi sehemu ambazo nchi nzima ilikuwa inaamini kwamba ni eneo ambalo lina washabiki wengi zaidi wa Yanga, kwa mfano Mtwara. Lakini utakuta Mtwara sisi tumejaza zaidi. Tumeenda Shinyanga hivyo hivyo. Kwa hiyo hii ni brand iliyotengenezwa na imetengenezwa kwa misingi mikubwa kama alivyosema Brother Imani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji sana muendelezo, lakini kama alivyosema Imani ni funzo kwa vilabu vingine. Ni vizuri kuiga mambo mazuri kwa sababu wote nia yetu ni kujenga mpira na mchezo wenyewe kwa ujumla.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.